And we start this bulletin with sad news of a tragedy in the county of Nakuru, where 12 people have died following a grisly road accident in Migaa on the Nakuru-Eldoret Highway. Citizen TV's Evans Asiba is at the scene and now joins us live here on the broadcast. Evans, good morning to you. What more have you gathered and what can you tell us?
Very good morning to you, Ayub Abdikadir. As you have rightly put it, that today morning at around 2 a.m. in the morning, the accident occurred here at where we are at Migaa, Nakuru, Nairobi Highway, where at least 12 people perished in the said accident that occurred at around 2 a.m. And as you can just rightly maybe see on our screen, those are some of the wreckage of the trailer that was involved in the said accident that occurred at around 2 a.m. The accident happened between the matatu 10-seater, where it was heading to Nakuru from Eldoret, heading to Nakuru, reaching here at Migaa, just some few kilometers to Salgaa, the notorious accident black spot where the accident occurred. And maybe I'll be speaking to the area chief, just shed more light on the accident that occurred, claiming at least 12 people, lives of 12 people. Chief, tukianza tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie ajali ilifanyika saa ngapi na pengine unafikia nini hasa kilichosababisha na watu wangapi ambao tumepoteza?
Kwa majina ni Assistant Chief Zacchaeus Monari, sublocation ya Migaa ambaye iko Sachangwani Division. Mwendo wa saa 8 ndio ajali hii ilifanyika. Lori ambayo ilikuwa imebeba seeds za coffee ili lose brake, alafu ikakuta gari aina ya matatu shuttle kutoka Kitale, and ndio hapo ikapata kuigonga na kuileta katika hii ukuta ambayo iko kando ya barabara, na watu 12 so far wameaga. Yeah.
Pengine matatu ilikuwa na watu wangapi kwa jumla na wote walifariki au pengine kuna manusura hali ilivyokufikia sasa?
Vile tunaona ilikuwa shuttle ambayo inabeba watu 11, hakuna manusura, wote waliaga, na pia dereva wa trailer ambayo tumeweza kumtoa saizi, wote sasa kwa jumla inakuja 12. Ndio.
Umesema huenda ni ile lori iliyokuwa nyuma matatu iliyosababisha ajali, ndio unafikiria ni brake au nini haswa kilichofanyika?
Haswa ni brake, kwa vile inaonekana ilipoteza brakes upande ile ya juu, sasa kukuja kufika kwa hii bumps ndio ikagonga bumps, ika lose control, ikagonga hii ukuta ambayo iko katikati ya barabara, ndio hapo ikakuta hiyo matatu ambayo ilikuwa inaelekea nayo pia upande wa Nakuru, ndio ikapata kui crash kwenda kando ya barabara.
Hapa tulipo mahali hapa kunajulikana kwa ajali mara moja, si mara moja, si mara mbili. Hapa tulipo hapa watu wengi wamepoteza maisha. Pengine mwito kwa wale wanaotumia barabara ni gani, na haswa majira usiku? Siku hizi tunaona kwamba ajali mingi zinafanyika masaa ya usiku.
Cha kushangaza pia kunaona kama hiyo trailer, tunashindwa kwa nini saa 8 ya usiku tunadhania kuwa matrailer wakati kama huu wangekuwa wameweka kando gari ambao wapumzike. Na hii barabara unajua ni mteremko sana sana, huwa zinapoteza brake. Tunashukuru sana kwa ile barabara ambayo iliwekwa ukuta, kwa vile tunaona iligonga ukuta na ingeenda kama upande ile mwingine wa ile gari zinapanda, mambo ingekuwa tofauti. So tunahimiza sana sana watu kwenda kwa mwendo wa polepole, na waendeshaji wa trailer pia waache kuweka gari free, ndio ina cause pia brakes zina fail sana sana, ndio tunaona sababu hiyo. Na hata pia katika hii barabara tunaona ajali mingi zimefanyika katika hii spot. Tungehimiza watu wa barabara KeNHA waangalie, engineers waangalie vile jinsi watakavyorekebisha hii barabara, kwa vile si mara ya kwanza ajali kadhaa zimefanyika katika hii area.
Pengine tu swali la mwisho, tumeona pale yale mawe ambayo yanatenga yale magari ya kutoka upande wa kulia na yale ya kutoka upande wa kushoto kuteremka Nakuru. Ni kama ilianguka, ni kuanguka leo au imekuwa hivyo kwa muda pengine?
Kuna hii imegongwa saizi na hiyo trailer venye ilikuwa inateremka, kwa vile ilipo lose control ikapiga bumps, iligonga ya ukuta ndio ikarudi pande hii. Kwa hivyo tunaona ilisaidia kwa sana sana wakati barabara iko imewekwa hiyo ukuta katikati, ajali zilikuwa mbaya kwa vile gari za kupanda juu zilikuwa nakutana na hizo zenye zimepoteza brake, inagongwa na zinakosa major accident ambayo matatu
Lastly, matatu ilikuwa inaelekea Nairobi au wapi exactly?
Ilikuwa inaelekea Nairobi kwa vile ni shuttle, ni Kitale shuttle, tunaamini kuwa ilikuwa inaelekea Nairobi kutoka Kitale.
Okay, Ayub, as you have heard, the area chief Zach Mnari, talking to us live from Migaa, where the accident occurred at around 2 a.m., crossing between the trailer and the matatu 11-seater, 10-seater, sorry, that was heading to Nairobi from Kitale, and reaching at this point, as you have heard from the area chief, he says the trailer maybe the cause of the accident, but so far we'll be speaking also to the OCPD and the area police commander, Nakuru police commander, who will give us more details, and later maybe in the day we will also be traveling to Molo Sub-County Hospital, where the bodies of those who perished from the said hospital, from the said accident, sorry, has been taken, maybe just to establish the family, talk to the family and see, or maybe to those who are traveling, where were they heading, and what really maybe the request the government. This is Salgaa Migaa black spot where the accident has been maybe happening for many times, and the local says the request is just to make sure that maybe the government put in place all the measures to ensure that they address this menace of the accident along this Nakuru-Nairobi highway. Coming from here, back to your studio, Ayub, me, I'm Evans Asiba.
Evans, thank you. A man confirmed to be a foreign national was hit and